On, make a difference, change lives. As we tell our different stories, we are capable, beautiful, we are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Hello there and welcome to yet another episode of Abled Differently, a program like no other. Being a parent or a caregiver of a child with special needs is not a walk in the park.
And that's why today we are giving them the attention they deserve. Remember to send us your comments or your queries through the SMS line 20154, starting with the channel 1 word. I'm your host, Chin Theory.
And me, Caxton Osozie. Karibuni.
Karibuni.
'Cause we're differently abled, differently.
Tom Ombati is a father to a child who is physically challenged. He enjoys working hard in order to ensure that he raises this special child the same way with his regular siblings. Take a look at that story.
Tom Ombati is a father of four children, one of which is physically challenged. Eric, who is the firstborn, was born normal but later on developed complications after 1 year. Despite various visits to the hospital, not much help was given.
Shida yake ilianza kukaa chini, kukaa chini ndio ilikuwa shida. Sasa kumkalisha kwa kiti hataki kukaa, kama anataka kujiangusha. Sasa tukamtafutia baby walker ndio ajifunze kukaa na ndio atembee. Sasa akaanzia hapo shida ya kutembea. Sasa kufika Kenyatta, mama ya Eric ndiye alimpeleka Kenyatta. Kufika Kenyatta akaambiwa mtoto wako sawa. Kwa hao wengine watatu hawana shida. Sasa mwenye ako na shida ni Eric, ndiye ako na ulemavu.
Normally, when disability cases arise in a family, parents are usually faced with lots of criticism that come from family members, friends, and the society at large. Yet, it was quite the opposite for Tom.
Kwa upande ya familia yangu ama kwa sasa na mandugu zangu, sioni shida yoyote kwa sababu kuna wakati wanakujanga huko wanasalimia mtoto. Sioni kama hajawahi niambia ati huyu mtoto mlemavu, fukuza mama yao. Hiyo sijawahi ona. Hata wazazi hajawahi niambia ati kwa sababu huyu bibi yako ako na mtoto mlemavu, hajawahi niambia hivyo. Nikiwapigia simu, kitu ya kwanza ndio wananiuliza huyu mtoto anaendeleaje. Namwambia mtoto ako sawa, lakini ile shida yake sioni kama itaisha. Mama ananiambia usijali, hiyo ni mambo ya dunia.
Since challenges are part and parcel of life, Tom has been no exception.
Ile pesa napata ni kidogo na najaribu kung'ang'ana, kwa sababu nimejaribu kung'ang'ana ndio nione kama huyu mtoto ataenda shule. Mapato ni kidogo, haitoshi kwa sababu hawa wengine wanaenda shule, wanataka shule, wanataka uniform, vitabu, school fees. Sasa bado naona kama niko chini sana.
As a means of survival, he has to do side hustles in order to fend for his family.
Hata hiyo pesa kidogo hiyo napatanga, najaribu kuenda sina na kuna mahali naenda mchana na tena nikitoka hapo naenda usiku. Ndio hiyo pesa nione kama itatosha ilipe nyumba, watoto wakule, ingine aende shule.
Unfortunately, that is not the case for his wife, who in spite of her efforts to work, she is met with so many challenges.
Sasa Eric ndio ako na shida, ya mgongo na hawezi jipea kitu, kupewa namtoa nje anaota jua. Saa ile naenda mahali namwacha hapa ndani, napea mtu kama nikifungua namwambia niangalilie nakuja. Sasa Eric hawezi jipea kitu, hawezi enda choo mpaka namfunga pampers kama niko nayo. Sasa na kumfulia manguo,
Being able differently has not hindered Eric's siblings from loving him.
Kwa hawa watoto wangu hawa wengine sioni kama wako na chuki na huyu mtoto. Kama huyu mwingine mkubwa mwenye anafuata huyu akiwa hapa, kama chai iko anampea, kama ugali iko anampea akiwa hapo. Sioni hawa watoto wengine wanamchukia kwa sababu wote wanampenda. Kama ni kitu anampea, kama ako na homa, ako na makamasi, anampangusa. Sioni kama wako na chuki na hiyo ndugu yao.
There has been many cases of runaway fathers in relation to disability cases, but why has it been different for Tom?
Sasa unajua mimi naangalia sasa huyu mtoto sio ana ubaya. Sasa nikimtoroka sasa mwenye ndaenda kupata sisi, mwenye ndaenda kupata hata yeye atakuwa hivyo. Lazima nisimame na huyu mtoto mpaka mahali atafikia. Siwezi toroka. Sasa unajua kwa hii dunia Mungu alituumba. Kama mimi niliumbwa nikiwa sawa, hiyo ni mipango ya Mungu. Kama huyu mtoto alipata ulemavu, sio kupenda kwake. Hii ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo nikimtoroka, hiyo sitasaidia kitu. Hiyo ni kuonyesha ni mtoto ni sitaki majukumu ya mtoto mlemavu.
Ombati is contented with what the government has been doing for persons with disabilities, but blames cartels who are benefiting from the aid meant for persons who are able differently.
Kwa upande ya serikali sioni kama iko na ubaya. Sasa wenye wanakuja ndio wabaya, yaani wanatumia jina ya serikali ati serikali kuna mahali inasaidia. Na hiyo msaada ikikuja inapitia kwao, haifiki kwangu. Hiyo ndio shida. Serikali haina shida. Wenye wanakuja ni wenye wanatumwa ati wakuje kusaidia ndio wabaya.
As parents, their advice to the society is this.
Upande wa wazazi wale wako na watoto walemavu, nilipenda kuwaambia wasiwatese watoto, waangalie watoto. Kama wameficha watoto kwa nyumba walete nje, ndio serikali ijue vile watawasaidia.
Nawaambia tu wapende watoto juu ni Mungu alitupea. Juu kuko mwenye anatafuta hata huyo mlemavu anakosa. Wapende tu na waangalie tu vizuri mahali Mungu anawasaidia.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a short break and we'll be right back with more, so don't go too far.
'Cause we're differently abled, differently. 'Cause we're differently abled, differently.
And welcome back. If you've just joined us, then you are watching Abled Differently, a program like no other. Remember that you can always send your comments or questions to the number 20154, starting with the word Channel 1. The mantra, disability is not inability, is what has given DJ Unique the zeal to live his dream. Our team was there and they compiled the following report.
James Sita, also known as DJ Unique, was born like any other child, but at 9 months, he missed a measles vaccine which changed his life.
Source ya disability yangu ilikuwa due to measles. Hiyo ni after kumiss ile vaccine ya 9 months. So measles ilini attack na haikuwa easy journey. Though the same same year ndio mama alipass. Grandma alistruggle na hiyo story na hiyo situation, na ilikuwa imetupush mpaka tukaenda more than one hospital tukitry kufind venye tunaweza maybe recover hiyo situation.
Once he came of age, James Sita went to school and he started his schooling at St. Lucy Meru School.
Here, he learned on mobility and using Braille for his studies.
Mimi mara ya kwanza nilipelekwa Meru. It's a Catholic school, St. Lucy. Huko ndio nilistudy my primary level, ambapo nilianza from nursery to standard 8. Learning journey huko ilikuwa poa, hakukuwa na discrimination ama cause tulikuwa mixture ya special kind of disabled and those people were normal. But sikufeel ikiwa challenge in any way. In fact tulikuwa tunasaidiana mali tunaweza. Nikienda shule mobility yangu ilikuwa poa, but still nilikuwa nafaa ni learn sasa ikiwa advanced, nikiwa ninatumia ile white stick, okay, white cane. So ilikuwa inabidi nitembe nayo, na ilikuwa advanced mpaka tukafunzwa the way to cross roads zenye ziko na magari kind of.
He later proceeded to Thika High School where he did his A-levels. Aside from this, he had his share of challenges.
Ni ati ile compound ilikuwa new, so I had to learn new ways za kufanya mobility through those places. So ilikuwa challenging cause unajua shule inakuanga na windows nini nini, zingine zimehang venye mtu anaweza fungua window but haijafunguka yote, then ukuta, then na hiyo situation kulikuwa na challenges.
As he was schooling, Sita had a dream of becoming someone extraordinary just to show the world that persons with disabilities can also do anything.
Nikiwa form 3 nilikuwa na some dreams za kufanya kitu unique. Nilikuwa tu nafikiria how mse disabled anaweza fanya kazi different apart from being a teacher, a lawyer or hizo vitu zenye wengi wanakuwa wamestudy.
At some point, he thought of doing sign language so as to help the hearing impaired, but the drive of music in him was high. This is how his journey as a DJ started.
So mi nikasema nikiscore grade poa naweza taka sana kusomea sign language. Since kuna kuanga na watu wana exist ambao wako na deaf and blindness. So nilikuwa na dream sana ya kuwa maybe one of their teachers, ndio tuone venye tunaweza interact na hiyo situation ama hiyo condition. So after form 4, unfortunately the grade was not good. Nilikuwa bado na dream ya kuwa kujoin music class. So due to lack of fee nikashindwa kujoin class ya music. So venye nilikuwa nasikiza radio, nikasikiza advert ya Bling It On DJ Academy, nikafeel yenyewe hii passion imeniburn, I have to do this career. So one day tu nikaamuka, nikafuata njia mpaka ya kwenda Doni. By that time Doni ilikuwa imechange, but since bado nilikuwa nimeenda huko mara kadhaa, but nikienda Kayole through that way niliacha kukiwa different. So hiyo siku nikienda kutafuta DJ school, it was very very different, such that barabara zilikuwa zina cross each other, so ilikuwa ngumu kutrace. So nikakaa na bro mmoja alikuwa anaenda kupanda gari za Paipu, akanishow mpaka mahali hiyo Equity building iko, tukapanda. Then nikaenda nikaongea na receptionist, kuongea naye aka accept, but they gave me one test.
The name DJ Unique came in as a result of being unique in his skills. He believes that there are no blind DJs. Getting gigs is what has been a great challenge to him, as many people tend to look down on him. He appeals to the public to help him by giving him opportunities to show his skills.
So far I haven't played a lot, so ningesema mtu yote mwenye anaweza kuwa na gig anywhere anaweza ni call at djunique.kenya254@gmail.com.
On a day-to-day life, he encounters several challenges. This is noticed especially when he is moving in and out of his home.
Mobility around the society imekuwa challenging sana cause hii ni ghetto and day in day out nyumba zinakuwa constructed newly. So if I used to go through this way, itabidi nimechange kanji imefungwa.
Currently, he is taking computer lessons. His greatest drive is the fact that he has to struggle and help his grandmother and sister.
One thing that really, really gives me or really motivates me is that I do struggle a lot, and I do say that never should I ever quit from my problems. In fact, I should use my challenges as my stepping stone. Cause ile struggle yenye grandma ali go through hizo days, I do feel like zilikuwa great sana kushinda zenye naweza pitia leo. Such that hata nikikutana na msee abonge mbaya ama kuwe under sympathy, yani ahurumie hii situation, nina feel too comfortable.
As his parting shot, Sita mentioned of nurturing talents amongst those who are abled differently.
But mi naweza sema wa accept hii situation, ndio pia hao watoi wa accept hizi situation, alafu they will have to move on, because there is something great in every human's heart which should be tapped.
'Cause we're differently abled, differently.
Mark David is a 21-year-old young man who is a second-born of four siblings. His delivery had so many complications.
My pregnancy ilikuwa na problem ya inaitwa placenta previa. Placenta ilikuwa chini, so hiyo ndio ilichangia yeye kuzaliwa akiwa premature. Na wakati alizaliwa sikuwa ninajua at first kuna inaweza kumuaffect, kwa hivyo akaendelea tu vizuri, alikuwa anakaa healthy mpaka akiwa kitu 6 months. Mtu alikuja kumuona rafiki, akamshika akajaribu kumsimamisha kwa laps, akakosa kusimamisha miguu.
At 6 months, Esther discovered that her baby was not able to stand up on his own, which made her seek medical advice.
Mimi kwa sababu sikuwa nimelea watoto wengi kulingana na alikuwa first, second born, sikuwa ninajua sasa hiyo ni shida kutosimamisha miguu. So akaniambia huyu mtoto ako na shida, ona daktari. Nikaenda haraka nikaona pediatrician. Pediatrician akawa sasa anamshughulikia kwa muda wa kitu 1 year, ndio akaona mpaka alikuwa anafanywa x-ray, mara akasema ni rickets, lakini akaona haimprove after kukunywa madawa. Ndio sasa nikapata advice niende Kenyatta. Kenyatta sasa huko ndio nikapata madaktari wazuri wakani advise vile anafaa kuanza therapy, kwa sababu after kumexamine waliona sasa hiyo after sasa amefikisha like 1.5 years kabisa hawezi simamisha miguu. Kwa hivyo sasa tukaanza occupational therapy.
Schooling for Mark kicked off well as he went to Play Learn Academy, then transferred to PCEA Kariobangi South until class 8, and later on went to a day school from Form 1 to Form 4, where he concluded his education.
Kwa hivyo nikaona ni vizuri asiende boarding school kwenye hataeleweka, kwa sababu ukimwangalia unaona tu ako sawa, anaongea, anatembea, na akiwa boarding watu wanaweza kumconfuse waseme ako sawa, kumbe hayuko sawa, waanze kummishandle ama yes, kummishandle. So nikaona ni vizuri asomee day school. Nikaanza kutafuta shule Nairobi, nikazunguka from January, nikazunguka all over nikitafuta Nile Road, naambiwa tena niende Kileleshwa, there is a special I mean a school that caters for such children. Naenda huko, naenda ingine inaitwa City Primary. Nilizunguka sana mpaka ninaambiwa zingine sasa ziko kama Kasarani. Sasa nikifikiria mambo ya transport huko atakuwa anaenda aje, so sikutaka tena aende mbali sana.
Career choice was driven by his interest in art, whereby he went to Mukuru Promotion Center, MPC, Studied art for 1.5 years, then later graduated in March this year.
Nilipompatia story kidogo ya kijana akani advise, mi naona art inaweza kuwa sawa. Na nikaona kweli hiyo si complicated. Na ndio akakuwa enrolled, akaanzia hapo. Akasoma like 1.5 years. Vile amesema aligraduate in March this year. But from that time hakuna kitu amekuwa akifanya. Amekuwa tu akigojea, akihope tu kazi itapatikana.
Esther is grateful for the support given to Mark by each and every family member.
Wakati huu huwa ninaona relationship yake na wao ni nzuri, wanampenda, wanampenda na wana cope vizuri. But kitambo kama wakati alikuwa form 1 hivi, form 2, walikuwa wanakosana kosana. Nafikiri ni age sasa, alikuwa hiyo miaka ya 16 hapo, nafikiri alikuwa tu ni young, ni young. Unajua sasa ameendelea kumature.
On a day-to-day life, Mark goes through various challenges, especially when trying to express himself.
Challenges zingine ni kama kuna watu ambao sio wazuri, wanaona mtu ako na challenge and they want to take advantage of that challenge. Nakumbuka wakati mmoja nilimtuma kununua maziwa, lakini ilikuwa kitambo sana, hatukuwa hata tumekuja kwa hii estate, tulikuwa kwa hiyo estate ingine, na alikuwa kama class 5 6. Mtuma kununua maziwa, akadanganywa na mtu, akamuitisha pesa. Kuna mahali tulikuwa tunachukua maziwa, so alikuwa anaenda alipe, aende alipe, then apewe hiyo maziwa. Sasa akadanganywa na mtu, alipokuja namuuliza, ananiambia mtu mwingine ameniambia nimpatie afanye hivi. Wengine nao pia wanamdanganya na kitu kama simu. Like the other day, it was late last year, amechukua simu ya sister yake, na ni simu ilikuwa simu mpya tena ya bei kali. Akachukua, akafikiria tu ni kucheza anacheza nayo. And then akaambia sister yake wacha afike aweke sijui M-Pesa, hakurudi nayo.
Seeking medical attention is what Esther urges those abled differently to do.
Watafute usaidizi, kuwapeleka therapy, kwa sababu Kenyatta bado kuna hiyo department na ni kitu affordable. Mmoja nilimuadvise akaenda akapata mtu huko Kenyatta au therapist, akawa anakuja kumshughulikia kwa nyumba yake. So alikuwa anamlipa pesa mingi kwa sababu alikuwa anashindwa kupeleka mtoto kwa sababu alikuwa na mwingine mdogo, na huyo mtoto wake alisaidika, akaweza kutembea, akaweza kuongea na akaenda, hata yeye alienda normal school. Alikuwa na shida ya thyroid glands, ndio zilimfanya akuwe na disability hiyo ya kushindwa kuongea na kutembea, but eventually akawa anatembea anaongea. And the last time nilimuona alikuwa, he was doing very well. Na nikipata nafasi huwa ninawaambia wengi wapeleke wakatafute usaidizi, mtu asifungie mtoto, kwa sababu wengi ni wale huimprove. Ni ngumu sana mtoto apelekwe huko anapatiwa usaidizi akose kusaidika, very very hard.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
Article 6 of the UN Convention states that state parties recognize that women and girls with disabilities are subject to multiple discrimination, and in this regard shall take measures to ensure the full and equal enjoyment by them of all human rights and fundamental freedoms.
In the quote of the day, we look at the saying that goes, every cloud has a silver lining. What's your take on that, Caxton?
Yes, we should start perceiving challenges as a training ground. So as you proceed with the challenges, it is preparing you for something big.
I couldn't agree more on that, Caxton. We should strive, we march forward, never relenting.
Precisely.
That's all we had for you today. See you again next week, same time, same place. I am your host, Jane Theuri.
And me, Caxton Osozie.
Kwaherini.